Mvua kubwa iliyonyesha katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Babati imesababisha kukatika kwa mawasiliano ya miundombinu ya barabara eneo la Dabil, barabara inayounganisha wilaya za Babati na Mbulu, ambapo daraja lililopo Dabil limevunjika na kusababisha magari kushindwa kupita. Walter Habari imeshuhudia abiria wakiwa wamekwama katika maeneo hayo. Baadhi ya vijana wa kata ya Dabil wamejitokeza kuwasaidia kuwavusha watu pamoja na pikipiki. Hata hivyo, wakala wa barabara mkoa wa Manyara TANROADS wameahidi kushughulikia tatizo hilo. Jina langu ni John Walter, tuende pamoja.
Naitwa Matayo Tipe.
Okay. Hebu tuambie mko hapa kwa muda gani?
Tulikaa tangu saa 8 dakika 53 hivi.
Okay.
Kwanza tuliona mafuriko tu hapo, lakini baadaye tukaja tukasikia kwamba kama daraja kule mbele imevunjika imekatika. Kwa hiyo tukawa tunakaa tunasubiri mwafaka, lakini tumechelewa kupata maelekezo mpaka tunaomba tusaidiwe na chombo husika kama itawezekana, maana sasa hivi wengine wana watoto, wengine wanao hata tuna wajawazito hapo, kwa hiyo tumekwama. Mpango wetu ulikuwa labda tungefikishwa pale alafu tukafaulishwa kwenye gari ya ambayo natoka kule ambayo ingegeuza, lakini hili likarudi, hatimaye tukafike katika safari letu, lakini tumeshindwa kupata mwafaka na majamaa hawaonekani,
Mpaka muda wote mliposimama hapa mmepata msaada gani wote?
haupo, tumeshindwa.
Mimi kwa jina naitwa John William Bayo ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Dabili. Kilichotokea hapa ndivyo unavyoona, mvua ilianza kunyesha majira ya saa 8 ya mchana mpaka saa 12, maji mto ukafurika kutoka Bashnet na ikawa imeleta madhara makubwa sana. Mto ulifurika kweli kweli mpaka kijiweni huko unavyoona, mashamba yote huko, hali ni mbaya. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie. Barabara ndivyo unavyoona ni barabara kuu inayotoka Babati kwenda Mbulu. Kwa hiyo sasa hivi mawasiliano yamekata kabisa, watu wa mashariki hawaendi magharibi, wa magharibi hawaendi mashariki. Mashamba kwa hatua ya awali, afisa kilimo alikuja kufanya tathmini ya awali, lakini matokeo yake kwa sasa hivi yameongezeka sana tofauti na mwanzo.
Yanakadiriwa kama mashamba mangapi?
Anakadiriwa kama ekari 800 kwa kitongoji cha Dabili. Madhara kwa binadamu, kuna nyumba zingine hapo zimeanguka, ingawa hakuna maafa iliyotokea, ila kuna nyumba kama 7 hivi zimeshaanguka kwa upande wa huku mbele na huku nyuma huku
Upande upi? Saba. Leo.
Dabili.
Kwa leo.
Kwa leo hakuna nyumba iliyoanguka, ila maji yaliingia ndani.
Hizo nyumba ni za kipindi kile.
Ndio.
Kwa leo hamna nyumba iliyoanguka.
Kwa leo hamna nyumba iliyoanguka, ila imeingia sana kwenye manyumba hivi watu.
Maji yameingia kwenye nyumba.
Bwana, mimi naitwa Maulidi Abdalla, mkazi wa Arusha.
Naam.
Ndio kama hivi na mimi ni mgeni, tumepata hii adha, hatuna namna tena.
Ulikuwa unatoka Arusha kwenda wapi?
Natoka Arusha kwenda Mbulu.
Okay. Mpaka sasa hivi hali iko hivi, mmewaza nini sasa?
Hatuna la kufanya, serikali tuangalie, waje waangalie hata ya mazingira ili waweze kurekebisha kwa muda mdogo.
Kwa leo safari ndio imeishia hapa, mnafanyaje?
Safari ndio imeishia hapa, hatuna namna wala hatujui tunalala sehemu gani.
Mizigo iko wapi? Naona umeshika matunda.
Matunda tu nimeshika zawadi tu, mizigo iko kwenye basi.
Pole sana.
Asante kaka.
Mimi Paulo Bura wa kijiji hiki. Kila wakati wa masika yapo maji nyingi mpaka maji natoka juu ya daraja. Hali imekuwa ngumu katika nchi yetu.
Mimi naitwa Emmanuel Jacob Sumaye, ni mkazi wa kijiji cha Gidewari, kata ya Dabil, ndio mahali hapa. Sasa hii barabara inaunganisha mikoa mingi sana. Hii barabara inaenda mpaka Mbulu, Mbulu Karatu. Hii barabara inaenda Haydom, Haydom Simiyu, Shinyanga. Sasa hii daraja sasa hivi ilipokatika, mawasiliano yote ya hii mikoa imekatika. Huku inaenda Arusha, Dodoma imekatika. Kwa hiyo hii barabara ni mhimili mkubwa sana wa kuunganisha hii mikoa, na hakuna njia badala kuliko hii. Hakuna njia badala. Ukipitia njia ya Sabilo unakwama, ukipitia hakuna njia nyingine zaidi ya hii. Na wananchi unapoona sasa hivi watoto wa shule tumewapitisha kwa kubeba mabegani, yaani ni kitu ambacho ni Yaani hii inatakiwa serikali ihame hapa kwa sasa hivi, kwa sababu watu wengi, watoto, nini, kila kitu, huduma yote ndani ya mikoa karibia mikoa 10 imesha katika. Hii ni muhimili mkubwa sana wa daraja hii. Kwa hiyo unaona kwamba serikali ije haraka hapa ifanye mbinu badala.
Kwa jina naitwa Florido Kepa, ni mwenyekiti wa kata ya Dabili Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli baada ya kutokea matokeo haya na hali hii ambayo imejionyesha ya mafuriko, kwa kweli nimejaribu kuwasiliana na viongozi wa TANROADS na viongozi wa TANROADS kwa kweli wametusikia na kwa kweli wamefika haraka, na sasa hivi wako maeneo haya, na taratibu za kuokoa na kusaidia upitaji wa barabara kwa kweli sasa hivi wameshaongea na wakandarasi na vyombo skaveta sasa hivi ndio zinakuja. Tunaamini kwamba usiku huu kazi inafanyika na wananchi kuanzia usiku huu wataanza kupita, Mungu akitujalia.
Unawaambia nini sasa wananchi ambao sasa hivi wameingia taharuki, hofu?
Tunaendelea kama viongozi tulioko hapa tukishirikiana pamoja na viongozi wa maeneo haya tukihakikisha kwamba wananchi tunawaambia serikali iko hapa na usiku huu wa leo, na sasa hivi tunajitahidi na serikali iko hapa, viongozi wote wako hapa wanajitahidi kwa kweli. Sasa hivi usiku huu barabara inapitika.
Kwa majina naitwa Theobald Tua, mwenyekiti wa kijiji cha Dabili. Kilichotokea mchana majira ya saa 8 mvua iliyokuwa imenyesha kule juu imeweza kuleta maji mengi kupitia korongo hili, ambako ilikuja na mti ambao ulikuwa na matawi mengi, imevunja vunja ikaziba ile njia ya maji iliyokuwa ipitie katikati ya daraja, alafu maji yakatafuta kupita pembeni, na baada ya hapo imeweza kuchukua udongo na mawe yaliyokuwepo kwenye kuta hiyo ya daraja, ndio hali ikawa ndio hivi tunavyoiona.
Mpaka sasa hivi mwenyekiti, ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa labda kuhakikisha mawasiliano yanarudi?
Kwa sasa hivi baada ya kutoa taarifa kwa mtendaji wa kijiji, ambako alituahidi kwamba na yeye atatoa taarifa huko mbele kwamba kinachofanyika hapa ni walau watu wasioogopa kuwavusha ambao wana wasiwasi, na kama unavyoona hapa na pikipiki zinapitishwa na vijana, lakini matumaini yetu ni kwamba labda sasa kwa ngazi ya juu kuanzia kesho wanaweza wakapewa msaada wa kuweza kurekebisha pale ambapo yameweza kuleta madhara hayo. Kuhusu shule, hata leo kabla ya kufika muda ule wa kurudi nyumbani watoto, adha hii ilishajitokeza, na tulimsihi mwalimu abaki na watoto mpaka saa 12. Saa hizi ndio watoto tumeweza kuwapitisha walau, na tumewasihi kwamba asubuhi pengine hali inaweza kuwa ya isiyo ya kawaida tena kama hivi sasa, kwamba wajaribu kuwasindikiza kuhakikisha wamevuka huo mto, na kama haiwezekani basi warudi na watoto nyumbani.
Ng'ambo hii kuna shule ngapi na ng'ambo hii kuna shule ngapi?
Kwa huku ng'ambo ile ya pili kuna shule mbili,
Shule gani na shule gani zitaje?
kuna shule ya msingi Maganjwa, kuna shule ya msingi Dabili na kuna sekondari Maganjwa, ambako upande huu
Upande huu. Kwa huku hamna shule.
huku kwa huku hamna shule. Na niliongea na mwalimu mkuu wa sekondari kwamba watoto wa ukanda huu ambao wanavuka huu daraja kwamba wabaki shuleni, na ameshanielewa kwamba wote wamebaki shuleni, kwa wanaokuwa wanakwenda nyumbani wamebaki shuleni. Niongea na mkuu wa shule.
Kwa tunapozungumza wanafunzi wako shuleni.
Yaani sasa hivi wamebaki shuleni kwa leo.
Kwa hiyo watalala huko huko au
Watalala huko kwa sababu iko kule ng'ambo, iko mbali kidogo na hapa.
kuhusu chakula nini itakuwaje leo?
Sasa kuhusu chakula mwalimu atajiongeza kwa sababu alinielewa akasema atabaki na watoto.
Ni kwa shule zote au ni sekondari pekee?
Ni sekondari peke yake kwa msingi alishatoka.
Sekondari. Msingi walishatoka. Ni shule ya sekondari Maganjwa.